Nataka kuona Yahweh. Nani ataka kujua Yahweh? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umuone Yahweh. Maombi yasiyoisha, niliomba karibu nife, kulia na mwaga kama si kwamba ni kuomba, nikitarajia nimuone Yahweh. Sikufahamu haonekani, sikujua hiyo siyo njia. Ukitaka kumuona Yahweh, zitunze amri zake. Kanisa kuna Yahweh. Nani ataka kumuona Yahweh? Nani ataka kujua Yahweh? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umuone Yahweh. Kanisa ni biashara, kanisa ni kichinjio. Toa eti upatanishwe na dhabihu, si ufanisi ni kuisha. Kanisa nani husaidika? Kanisa nani hufaidika? Je, sio mchungaji na mke wake? Kanisa kuna Yahweh. Nani ataka kumwona Yahweh? Nani ataka kujua Yahweh? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umuone Yahweh. Ribashanda ribabuna ripopona ribashada, ndiyo lugha hutumika tukadanganya. Roho asema toa kitu, Roho asema umerogwa, kwamba fulani ya kuandama, mkakosanishwa na jamaa na rafiki na kutenganishwa na Yahweh. Nani ataka kuona Yahweh? Nani ataka kujua Yahweh? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umuone Yahweh. Wanasema kuwa sina Yahweh, kwamba mimi nilimuacha. Ni kikao cha wanyang'anyi niliondokea, mimi na Yahweh tu marafiki. Sasa nazifuata amri, naifuatilia maagizo, na tangia nilipoanza kutii sheria, sasa nimemuona Yahweh. Nani nataka kumwona Yahweh? Nani nataka kujua Yahweh? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umuone Yahweh.
Guys on the track.
Ĩrĩa itoĩ Ngai, ĩrĩa itamenyete Ngai, Kũgia andũ aitũ ĩngĩciria nĩkuo kwĩ Ngai. Ndiamenyaga atĩ ndarĩ kuo, ndioĩ atĩ ndikuo akoragwo. Kanitha nĩ biacara cia andũ kĩũmbe, kanitha gũtirĩ Ngai. Nũ ũcio ũrenda kuona Ngai? Nũ ũrenda kũmenya Ngai? Wĩrute kũmenyerera maathani make, weka ũguo nĩũkuona Ngai. Mahoya matarathira, ahoya ngenda gũkua, arĩa Ngai taimĩra tene kũhoya, ngĩciria nĩnguona Ngai. Ndiamenyaga ndangĩoneka, ndioĩ atĩ ĩyo tiyo njĩra. Wenda kuona Ngai ndaigua maathani make, kanitha gũtirĩ Ngai. Nũ ũcio ũrenda kuona Ngai? Nũ ũrenda kũmenya Ngai? Wĩrute kũmenyerera maathani make, weka ũguo nĩũkuona Ngai. Kanitha nĩ biacara, kanitha nĩ gĩthĩnjĩro, ndungata iguithanie na kĩgongona, andũ thereme ũgathira. Kanitha nũteithĩkaga, kanitha nũgunĩkaga, githĩ ti mũtungatĩri na mũka wake, kanitha gũtirĩ Ngai. Nũ ũcio ũrenda kuona Ngai? Nũ ũrenda kũmenya Ngai? Wĩrute kũmenyerera maathani make, weka ũguo nĩũkuona Ngai. Ribacanda ribabuna, ribobona ribacanda, nĩcio thiomi iria ithiomagwo tũkĩhĩngĩcwo, no woiga atĩ ũrute kĩna, no woiga atĩ wĩ mũroge, atĩ nĩ ng'ani ũrakũrĩa, ũkamenithanio na arata na andũ anyu, na mũkoranwo na Ngai. Nũ ũcio ũrenda kuona Ngai? Nũ ũrenda kũmenya Ngai? Wĩrute kũmenyerera maathani make, weka ũguo nĩũkuona Ngai. Merĩgĩte kwĩra mũkũrinũ wĩho atĩ caitani akulinde, rĩu gũtirĩ ũndũ atonete. Ngai maroiga ndirĩ na Ngai, atene ndamũtigire, ngurunga cia tunyani niĩ ndehereire, niĩ na Ngai tũrĩ o ndũgũ. Rĩu buataga maathani, nũmagĩrĩra kĩrĩra, na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho, rĩu nĩnyonete Ngai.
Isaya 66 aya yake ya 16, tuanzie hapo. Kwanza tuone shida hizi zilianzia wapi, kwa sababu Muumba wetu anasema atateta na wote wenye mwili. Isaya 66 aya yake ya 17 inasema vipi?
Isaia 66 aya yake 17 inasema hivi,
Inasema aje?
inasema watu wale wajitakasao
Ehe. Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye katikati. Ngoja, tunaona wanajisafisha wakiwa wapi?
wakiwa katika bustani.
Na kujitakasa.
Ndiyo
Aya ya 17, alafu wafanye nini?
hawa watu wanafanya hivi, Wakila nyama ya nguruwe
Ehe. Ehe. Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya
na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Mungu.
watakoma pamoja, asema Mungu. Kwa hivyo wapendwa, sisi tumewaletea neno la Baba wetu wa mbinguni, ambayo sasa hivi sio hiyo ambayo watu wanafuata.
Ndio, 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 sio hiyo ambayo inahubiriwa.
Watu walikuja wakafata ingine, wakafata maneno yao, lakini sasa tumewaletea tiba, kwa sababu Isaya hiyo hiyo 24 aya yake ya 5 inasema vipi?
Ndio, wakafuata maneno mengine. Ndio, tumewaletea tiba. Ndio, 24 aya yake,
Dunia imefanya nini? 24 aya yake ya 5 Isaya.
Isaya 24 aya yake ya 5 inasema hivi: tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Yes. Yes. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Watu ndio wameharibu dunia hii, kwa maana wamefanya nini?
kwa maana wameziasi sheria,
Wameziasi sheria, wamebadili amri, wamesema ilikwisha,
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
wamelivunja agano la milele.
Ndio
Na wanasomea wapi? Wanasomea mambo haya hapa hapa katika Biblia hii.
wanasomewa hapa ndani ya hiki kitabu kinaitwa Biblia.
Ndiyo.
Ndio, ndio, ndio.
Na sasa kunako shida, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Mathayo
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo,
5 aya yake ya 17 tusome hadi 22.
Mathayo 5,
Mathayo ni 5, soma 17 hadi 22. Na inasema vipi?
kitabu ya Mathayo 5 mstari wa ngapi?
5:17 hadi 22 inasema aje?
Inasema hivi: msidhani kuwa
Msidhani ya kuwa nalikuja kutoa au manabii.
nalikuja kutangua torati. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi.
zitakapo,
Sikiza, rudia hapo, mpaka nini?
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka,
Mbingu na nchi na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, haitaondoka.
haitaondoka. Ndiyo,
Endelea 18.
hata yote yatimie. Basi mtu yeyote
Basi mtu yeyote atakayevunja
atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo
amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha,
na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Bali
Kwa hivyo huyo mtu, kwani huko mbinguni kuna yule mdogo na mkubwa?
huko mbinguni, kulingana na hili andiko, kuna mdogo na mkubwa.
Hapana. Huko mbinguni wale wote ambao wanamtumikia Muumba wetu hakuna mdogo na mkubwa.
Huko mbinguni ndio hakuna mdogo na mkubwa,
Yaani huyu anaonekana hana sehemu, hana sehemu katika ufalme huo wa mbinguni.
hana sehemu yoyote katika. Ndio.
Kwa hivyo hata kuna kijana mwingine, hebu tuone ushahidi mwingine.
Ushahidi mwingine,
Mathayo 19, enda mstari wa 16. Kijana mmoja akamkuta Mwokozi akamuuliza, nifanye jambo gani nipate uzima? Mwokozi alimjibu vipi? Na sasa hivi tunaambiwa madhani ni madhirire, kwamba amri zilikwisha, tunaenda na neema na hakuna mambo ya amri. Inasema vipi?
Mathayo 19 inasema, natazama mtu mmoja akamwendea
Aya yake ya 16, endelea. Tazama, mtu mmoja akamwambia vipi?
akamwambia hivi Mwokozi, Mwalimu, nitende jambo gani jema
Yes, mwalimu, nitende jambo gani jema
ili nipate uzima wa milele?
ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia vipi? Unaniuliza habari ya wema? Kwanza hapo alikosea.
Ndio.
Ni kama jinsi watu sahizi huwa wanasalimiana, we mwega,
Yaani wewe mwega.
we mwega. Kwa Kikuyu wanasema we mwega.
Huyo naye anajibu ni mwega.
Ni kama kumuuliza wewe ni mzuri.
Wewe ni mzuri, anasema mimi ni mzuri.
Mwokozi kwanza akamwambia, kwanza usiniulize. Haleluya. Betri.
Sika uendeleage na hii.
Yes. Kwani kuniuliza habari ya wema? Akamwambia vipi? Akamwambia kwamba aliye mmoja, aliye mwema kwanza ni aliye mwema ni mmoja ambaye ni Muumba wetu. Kwa hivyo hapa hivi ndiposa tumeweza kukusalimia salamu ya amani kama jinsi maandiko inavyosema. Kwa lugha ya Kiebrania tumeweza kukwambia shalom, kumaanisha amani.
Ndio, hatujakuuliza kama wewe ni mzuri.
Hatujakuuliza kama wewe ni mzuri.
Wewe huwezi kuwa mzuri.
Hawezi kuwa mzuri kwa sababu hata Mwokozi mwenyewe alisema yeye
Ndio.
usimuite mzuri.
Na hata sisi sio wazuri.
Ndio.
Mzuri ni mmoja.
Haya basi tuendelee. Aliendelea kumwambia nini?
Inasema hivi, na tazama, mmoja akamwendea akamwambia.
Yes. Tazama, mtu mmoja akamwambia, 17, endelea.
17 inasema hivi, Mathayo 19:17. Akamwambia,
Akamwambia,
kwani kuniuliza habari ya wema?
kwani kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Aliye wema ni mmoja. Kwa hivyo tunaona aliambiwa ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Kuna watu ambao huwa wanasema hiyo amri zilikuwa mbili peke yake, na kukawa kwamba imetangua zile amri 10.
Ndio. Zile zingine zote. Ndio.
Lakini jambo lile ambalo Mwokozi alisema kwamba amewaletea amri mbili, mpende Baba Muumba wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa mali yako yote.
Alisemaje? Ndio. Ndio. Kwa moyo wako wote. Ndio. Na kwa mali. Ndio.
Yes, kwamba na umpende ndugu yako, kwamba hiyo ndiyo amri.
Ndio. Ndio.
La hasha! Hata hayo maneno ya kupenda ilikuwa hata hapo mwanzo katika neno la Baba wetu.
1 2. Nithirire pio eh.
Sasa hebu Mwokozi mwenyewe atuendelee kutuelezea ni amri gani hizo, kwa sababu watu wengi wanaweza sema ni amri zingine. Hapana, Muumba wetu sio kigeugeu. Tutasoma katika kitabu cha Isaya 55 aya yake ya 10 tuweze kuona kama anaweza sema hivi, alafu arudi afikirie, atume mwanawe aseme vingine.
Isaya ngapi?
Endelea na hiyo nini kwanza
Mathayo 19
19, endelea 18, tuone ni amri gani hizo, alafu ili turudi katika Isaia.
inasema, akamwambia, zipi?
Inasema vipi? Akamwambia, zipi? Mwokozi akasema aje?
Mwokozi akasema, ni hizi: usiue, usizini,
Ni hizi: usiue, usizini,
usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako. Hata wachia hapo. Si zile ni zile amri 10 ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20 anzia 1 hadi 17, na amri zingine nyingi ambazo Muumba wetu ako nazo.
Ndio. Kutoka 20. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mwokozi akakuja kwanza akatuelewesha kwamba unapopenda Muumba wetu ni kuzitii zile amri za kwanza 4, na kumpenda ndugu yako ni kutii zile amri za Kutoka 5 hadi amri ya 5 hadi ya 10.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Kutoka ya 5 mpaka ya 10. Ndio. Ndio. Ehe.
Hebu tuone 14 yake ya 15 kitabu cha Yohana inasema vipi? Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Inasema Injili ya Yohana 14 mstari wa 15.
Yes, inasema vipi?
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo kama hamshiki amri, mjue kwamba hapo hakuna Mungu.
Ndio.
Ukipata kanisa ambaye watu hawashiki amri, ujue kwamba hapo hakuna Mungu.
Ndio. Huku hakuna Mungu.
Na sasa hivi kumeharibika.
Ndio. Kumeharibika.
Hakuna kanisa ambaye inahubiri amri hizi.
Hakuna hata moja.
Zote ni biashara.
Ndio.
Toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, jiunganishe na madhabahu.
Ndio. Jiunganishe na madhabahu. Ndio.
Tunataka kuvunja madhabahu ya huko kwenu.
Ndio.
Sijui ulirogwa na mtu wa wapi.
Kwenyu kuna kamene.
Sasa hayo mambo yote ni sarakasi ambayo Muumba wetu amefanya.
Ndio. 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 Ehe.
Ndio maana Muumba wetu anapiga dunia hii,
Ndio. Baba yetu anaipiga dunia.
anapigana na dunia hii.
Ndio.
Ndiyo sasa tunaona kwamba hiyo amri ambayo Mwokozi wetu alikuja kuhubiri
Ehe. Ehe.
Ni zile zile ambazo Baba wetu wa mbinguni alizoandika, alizosema.
Ndio.
Kwanza alisema na yeye mwenyewe, akaongea mwenyewe.
Kwanza akaziongea mwenyewe. Ndio.
Baada ya kuongea akaona haitoshi, akaandika.
Akaona haitoshi, akafuatanisha na kuandika.
Akaandika kwa mbao mbili za mawe, zikavunjwa kwa sababu ya wale watu kufanya nini?
Ndio.
Kuasi. Zilipovunjwa, Muumba wetu akaona lazima hizi amri, ili hawa watu wanifurahishe, lazima watende. Zikaandikwa tena. Kwa hivyo zile amri, kwanza mfahamu kwamba Muumba wetu alihubiri, akaandika na mkono wake mwenyewe, akampa Musa mtumishi wake, na sasa ndio watu wamezikataa.
Ndio. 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 Watu wamekataa, wanasema hizo sheria ni za Musa.
Sasa tumekuja kuambia turudie amri, na wale ambao hawana amri, shida iko hapa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Ukisema kwamba unamjua na utii amri zake, wewe ni mwongo.
Ndio.
Yohana ni wa kwanza 2 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Ndio inasema vipi? Katika hili tunajua ya kuwa tumemjua yeye, tukiwa tunazishika amri zake.
ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Yeye asemaye vipi? Nimemjua, wala hashiki amri zake, ni muongo, kweli haimo ndani yake.
Ndiyo.
Kwa hivyo kama hizi kanisa hazina amri,
Kama hazifundishi amri, hakuna Mungu huko, hakuna Mungu.
kuna Mungu huko? Mahali hakuna amri kuna Mungu? Hapana, hizo ni biashara za duka za watu.
Hiyo ni duka ya mtu. Ndio.
Sasa saa hizi wanasema wanaendeshwa kwa neema, kwamba Roho alikuja, huyu Roho akakuja akawafundisha vingine enye Mwokozi alikuwa amesema, ikakuwa kwamba iliisha.
Ehe. Ndio. Roho alikuja. Ndio. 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 Hiyo iliisha.
Huo wanasema sisi tunamhubiri huyu Kristo akiwa ameangikwa mtini.
Ehe. Ndio. Akiwa ametundikwa juu ya mti.
Kwa hivyo ile mambo alisema yote imeisha yote.
Ndio. Imeishia yote, alisema yote imeisha pale Golgotha.
Kwa hivyo tufuataga Paulo.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunafuata Paulo.
Ndio.
La hasha, hebu tuone huyu Roho alikuja kufanya nini? Ezekieli 36 aya yake ya 26 tusome na 27. Huyu Roho alikuja atufundishe kwamba amri zitaisha, ama alikuja afanye nini? Kusudi ya huyu Roho kukuja ilikuwa nini?
Ezekieli
Ezekieli 36 tusome 26 na tusome 27.
inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa moyo mpya, number 1, kwa sababu mioyo yenu imekuwa migumu.
ishakuwa ngumu, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Kwanza number 1, roho number 1, tunaona Muumba wetu anafanya kwanza mioyo yetu iwache kukua migumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iwache kufanya nini?
Iwache kuwa ngumu.
Kukua migumu, ili watii sheria zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si neno ndio limesema hapo? Ni mimi nimesema?
Inasema hivyo. Hapana.
Hapana. Kwa hivyo kwamba hizo roho zitatii.
Ehe. Zita. Inasema hivi Ezekieli 36 mstari wa 27 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu,
Rudia. Na kuendesha katika sheria zangu,
nanyi mtazishika hukumu zangu
mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
na kuzitenda. Ndio.
Kwa hivyo tumeona huyu roho
Ndio. Roho akikuja atatuendesha katika sheria.
anakuja kufanya nini? Tutii sheria za Baba wetu.
Ndio.
Kwa hivyo kama huyu roho ni mwingine tofauti mwenye anasema hatuishi kwa sheria,
Akikuja roho mwingine aongee kinyume na hayo maandiko, huyo roho ni wa shetani.
huyo roho ni wa kweli? Ni wa shetani.
Ndio.
Hebu tuone mitume, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba ribashanda ribabuna ribopo na ribashada,
Ndio. Ndio. Ndibapashanda libashi. Ndio.
ndio lugha iliongewa na wanafunzi.
Ndio lugha iliongewa na mitume.
Hebu Mitume 2 Mitume waliongea lugha gani? Waliongea lugha gani? Kwa sababu hiyo ndio lugha ambayo sasa inatumika kuibia watu pesa. Roho anasema toa kitu.
Ribashanda ribabuna.
Umerogwa, unahitaji kuvunja madhabahu na sarakasi nyingi na kubadilisha sauti.
Ndio.
Roho anasema nini sasa? Hebu tusome Matendo ya Mitume 2 aya yake ya 7, tuendelee tuone Roho alinena nini. Hayo mambo yalikuwa yanaeleweka na watu ama?
Ndio. Wakati ambapo waliteremkiwa na Roho
Yes, wakati waliteremkiwa na Roho. Tuone sasa neno lituambie, kwa sababu tunaambiwa tutafute kila jambo katika neno hili tutalipata. Hakuna ambalo hatutapata. Hata ya mpinga sheria iko hapa, tutakuja tuone nani alikuja akabadilisha zile amri na mambo haya yote.
hapa ndani.
2 aya yake ya 7, Matendo ya Mitume. Lugha ya Roho ni gani?
Ndio.
Roho Mtakatifu alifanya watu wanene kwa ndimi gani?
Ndio.
Ndiyo alibashanda.
Hapana, Matendo
Matendo ya Mitume 2, soma kuanzia 7.
inasema, nianzie 5 ndo mzuri.
Hata anzia 5. Anzia ndio waelewe.
Hiyo ndo mzuri. Na walikuwako Yerusalemu
Walikuwa wapi? Yerusalemu.
Wayahudi wakikaa,
Wayahudi wakikaa, watu wataua.
watu wataua, watu wa kila taifa
Kwa hivyo kwanza tunaona Roho anaingia watu wataua, wale ambao wanatii Muumba we.
wataua, wanatii Muumba wetu,
Endelea.
watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa,
Basi sauti hiyo, makutano wakafanya nini? Wakashikwa na fadhaa Roho aliposhuka.
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema
Kila mmoja aliwasikia wakisema,
kwa lugha yake mwenyewe.
kila mtu alikuwa anaongea lugha yake mwenyewe.
Ndio.
Kumaanisha vipi?
Ile
Endelea ituelezee.
wakashangaa wote,
Wakashangaa wote. Kwa nini?
ndio, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa watu wasemao si wa Galilaya,
Wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa watu si wa Galilaya, hawajui lugha yetu.
imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Imekuwaje? Sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa naye, kwa sababu Roho alikuja kuwapa lugha.
Ndio.
Kama sasa hapa hivi mimi nianze kunena Kijaluo na kuna Mjaluo pale anafanya nini?
Ndio. Anakusikia.
Ananisikia, na hiyo ujumbe inafanya nini?
Ndio. Na inafika.
Inamsaidia.
Ndio.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyokuwa katika siku hiyo ya Pentekosti, na hivyo ndivyo maandiko inavyosema.
Ndio. Sikiliza waliokuwa huko. Mstari wa 9 tusome hiyo.
Endelea 9.
Wapathi, watu wenye walikuwa huko sasa.
Wapathi. Sasa lugha zingine.
Wapathi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri ndio Afrika, Misri na pande za Libya
Na Wamedi na Waelami wanaokaa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Wakalenjin wa Kikuyu,
karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu.
wote wageni watokae hadi Rumi, Wayahudi na waongofu,
Waarabu pia walikuwa.
hata Waarabu.
Tunawasikia, sikia, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu.
matendo makuu ya Mungu.
Haleluya!
Ndio.
Hebu tusome Isaia 31:19.
Isaia,
Hizi roho ambazo zinaongewa siku hizi huku
hizi roho za ribababababa,
zitakuja kuisha ama zitaendelea?
hizo roho zisizoeleweka.
Kwa sababu watu wanakuja kunena hapa wakisema ni roho za malaika. Isaia anasema vipi kuhusiana na hao watu? Kwa sababu hiyo ndio imetumika kwanza kuondoa sheria.
Inasema Isaia 33
Isaia 33:19 inasema vipi?
inasema, hutawaona watu wale wakali,
Utawaona wale watu wakali
watu wa maneno magumu, ori baba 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 babuna, Watu wa maneno magumu
wako na maneno magumu, ribashanda ribaba. Maneno magumu, hata nimeshikwa na homa juu ya kusema hivyo.
usioweza kuyafahamu,
Mambo haya ambayo huwezi kufahamu
wenye lugha ya kigeni
na lugha zao ni za kigeni, hata watu wenyewe hawaelewi.
usioweza kuelewa nayo. Ndio.
Na hata ukiweza simamisha mtu anaongea na roho, umwambie roho anatuambia nini, hata yeye mwenyewe haelewi,
Ali baba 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 libashanda likabuna, atakwambia mimi sijui hata mimi.
ajui.
Ndio.
Na in fact utashangaa hata wale watafsiri ambao wanakuaga nao, kuna mtu atakuja kutafsirie roho aseme kwamba nimeonyesha yule mlevi hata kunywa tena, yule atawacha pombe kabisa.
Ndio. Ndio. Ehe. Nimeonyeshwa. Roho amenionyesha.
Wanapotoka hapo, yule mtu anaenda anakunywa, kwa sababu hata walevi sasa siku hizi inaonekana wanajua jua hii maneno kiasi.
Wana ndio. Wameshaelewa kwamba ni udanganyifu.
Neno limeharibika hadi watu wanatoroka huko, badala ya watu kukaribia neno waweze kutii amri, waweze kutafuta uzima.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu hii mambo yote tunawaambia, hatuwaambii kwa sababu yetu, tunawaambia kwa sababu tunataka mpate uzima.
Ndio. Hapana, ili mpate uzima.
Hebu tusome kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 3.
Ndio.
Uzima wa milele ni nini? Kwa sababu watu wengi wanasemaga kwamba uzima wa milele tutaipata kwa neema. Na je, huu uzima wa milele ni nini?
Inasema Injili ya Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu,
Yes. Watatu. Uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Yahweh
wa kujua wewe Mungu, Mungu wa pekee na wa kweli.
wa pekee na wa kweli. Kwa sababu sasa hivi wako na miungu mingi sana, hata hao pasta saizi ni miungu zao.
Ndio.
Wakujua wewe Yahweh wa pekee wa kweli.
Nasoma kama vile ilivyoandikwa, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kama ilivyoandikwa, wameandika na Yesu Kristo uliyemtuma, ambaye sasa kwa Kiebrania ndio tunamuita Yahshua.
Ndio.
Tunaona kwamba uzima wa milele ni kumjua. Nako kumjua ni vipi? Ni jina.
Kumjua ni kusema Yahweh ama Yahua.
Ni kumjua tu jina.
Hapana, si jina peke yake,
Yeah. Yeye anafurahia kujuliwa na jina yake.
ni muhimu pia.
Ukisoma katika kitabu cha Malaki 1:11, anasema kwamba atasifiwa na mataifa yote tangia mawio ya jua hata machweo ya jua.
Ndio. Watalitaja jina lake.
Na hata wale wengi ambaye hawatii amri, ambao anasema sheria ilikwisha, bado wanamuita.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hebu tuone kumjua ni nini.
Kumjua ni aje?
Hebu turudie hapo Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake.
2 mstari wa 3 inasema nini? Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunafanya nini? Tunazishika amri zake.
Ndio.
Kwa hivyo kama humjui, kama ushiki amri zake, haumjui.
Haumjui? Ndio.
Ukiendelea kusoma basi hiyo ingine utaona asemaye anamjua na hatii amri zake, yeye ni fanya nini?
Yeye ni muongo.
Yeye ni muongo.
Ndio.
Kwa hivyo wapendwa, tumjue Mungu, tuache kumwamini, tumjue yeye, yeye atatupatia, sio kumwamini na sio mambo ya roho.
Wapendwa, ndio. Tumjue amri zake, si hapana, hapana.
Roho yule ambaye amejaa hapa ni wa uongo, ambaye anawaibia pesa huku.
Ndio. Ndio roho udanganyifu.
Ndio roho ambaye anasema mtuita daddy. Mathayo 23:9. Mwokozi alisema nini?
Mwokozi alisema hivi,
Alisema tukipatana na mwingine tumuitage daddy. Ama alisema nini? 23 aya yake ya 9 Mathayo inasema vipi? Mwokozi aliona hapa jinsi kunaendelea kutakuwa na waongozi. Hata unaweza anzia 8 uone walikuwa wanaulizana nani atakuwa mkubwa.
ndio. Mathayo 23 mstari wa 8,
23 mstari wa 8. Bali ninyi
bali ninyi msiitwe rabii, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
msiitwe rabi, maana nini? Mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote. Yaani Mwokozi anasema yeye tu ndio mwalimu wetu na nyinyi wote ni ndugu.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna kuitana ati huyu ni mkubwa kwa huyu, kwa huyu.
Huyu ni mkubwa na huyu.
Tutaona kuna mwanafunzi mwingine alikuja wa uongo akafundisha kwamba yeye ndio mkubwa kwa hao.
Ndio. Hao wote.
Hebu endelea, hiyo 9 inasema vipi sasa?
Wala msimuite mtu
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kwa hivyo Kwanza inasema usiwe na miungu mingine
Ndio. Ndio. Ila Muumba.
ila Muumba wetu.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unaitwa baba, umemkosea heshima ama umemtiisha, umevunja hiyo amri.
Ehe. Umevunja hiyo amri. Wakati yenye umeita pastor,
Daddy, siku hizi wanaitana hadi mami.
spiritual father. Kuna mama.
Wanaitana hadi mama.
Mpaka kuna spiritual mother.
Na huyu ndiye aliyenizaa.
Ndio, kiroho.
Na hii jambo iko mahali kote.
Iko kwa makanisa yote.
Hata wale ambao wanasema wako na neno la kweli, hii maneno bado imewashika.
Ndio. Ndio.
Tusomee tu andiko ya mwisho sasa tukimalizia.
Andiko ya mwisho tukimalizia.
Andiko ya mwisho tukimalizia hiyo ambayo nimesema. Wakorintho wa kwanza au sijasema?
Wakorintho wa kwanza 4.
4, tusome 15.
Tusikie hiyo neno ambayo iliongewa na Mwokozi ikipingwa.
Aya, ikipingwa na mwingine hapo akaanza kuleta mambo ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mambo ya bishop, kuna mambo ya mapasta,
Kuna mambo ya pope, kuna mambo ya father.
kuna hiyo hierarchy.
Kuna baba wa kiroho.
Hiyo ndio ile mafundisho tulikuwa tunaambiwa, mafundisho ya wapi?
Mafundisho ya upotovu.
Hiyo ni mafundisho potofu.
Sikiliza. Wakorintho wa kwanza 4
Wakorintho wa kwanza 4
mstari
wa 15 inasema vipi? Kuna mwingine hapo alijiita baba, na ndio sasa hivi tuko na mababa za kiroho huku wamejaa wengi sana.
wanasomaga hapa.
Wengine hata wanajiita Papa Motheru, yani the Holy Father.
Ndio. Ndio.
Wanasomaga hapa na wale wakatransfer kwa catechism.
Ndio. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 15.
4:15 inasema
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo.
nyinyi mko na walimu 10, lakini Mkristo alisema nini?
Ndio.
Mwalimu ni
Mwokozi alisema mwalimu ni mmoja.
naye Paulo anasema walimu ni wangapi?
Na wala msito mwalimu, kwa kuwa mwalimu ni mmoja.
Anasema kwamba Mwokozi pale kwa Mathayo 23:9 anasema mwalimu ni mmoja tu. Kwa hivyo hata mtu yeyote ambaye angekuja kunena angenena tu mambo yale yale ambayo Mwokozi alifundisha.
Yenye alifundisha.
Lakini hebu tuone, huyu anasema kuna walimu 10,000, alafu anarudi kusema vipi?
Ndio. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Hamna baba, hamna baba wengi. Hebu tuone baba huyo sasa ni nani, kwa sababu sio wengi.
Maana
Maana
mimi Paulo,
mimi anajisema mwenyewe mimi.
mwenye anaongea ni Paulo. Mimi Paulo ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Mimi Paulo, mimi ndiye niliwazaa. Hebu endelea hapo mbele, anatuma mwingine, anamwita huyo ni mwanangu, my son.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
Basi nawasihi mnifuate. Kama sasa hivi tunavyoona watu wanavuruta washirika wakuwe wao.
Ndio. Ndio.
Mathayo inasema kwamba Mwokozi alisema mwende mhubiri 28:19, mtafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Ndio.
Lakini sasa tunaona watu wamekuwa na wanafunzi wao. Tumalizie hapo. Muumba wetu awabariki.